Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Haya, kwa sababu sasa ni afya ya akili, nahitaji kuona watu wenye furaha. Naomba wote tusimame. Tafuta mtu mmoja, mshike mikono miwili. Mgeukie, mshike mikono miwili. Ehe, kama hawa hapa. Mgeukie, mshike mikono miwili. Msalimie, muulize habari yako, mtabasamie vizuri kabisa. Muulize nyumbani hawajambo, makambi unafurahia. Ehe. Amen, amen. Sasa tukae. Kwa wale ambao hawajui, kwa kufanya tu hivyo umejiongezea maisha. Umefanya mambo mawili makubwa ya kuongeza afya yako ya akili. Moja, umegusa mtu. Ukishikana na mtu mkono umejiongezea maisha. La pili, umecheka. Ukicheka umeongeza maisha zaidi. Kwa hiyo kuanzia leo ukiamka asubuhi, ukitoka, shika watu hata watano angalau kwa siku. Kesho tutafanya jingine. Sasa afya ya akili. Tukisema afya ya akili, kitu gani kinakuja mawazoni? Tamka tu kwa nguvu, neno moja ukisikia afya ya akili. Kichaa, Uchizi, ehe. Msongo, ehe. Vyote hivyo ni sawa. Aha. Hofu, ehe. Mambo ni mengi. Afya ya akili. Tusome Yohana 16 mstari wa 33. Yohana 16 mstari wa 33 unasema, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Sasa hii sehemu ya pili inasema, ulimwenguni mtapata nini? Mtapata nini? Ila jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Amesema ulimwenguni labda mtakuwa na dhiki, au amesemaje? Mnayo dhiki. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekaa hapa alafu aseme mi sina shida, umedanganya. Kwa hiyo ili mradi uko kwenye hii dunia ya dhambi yenye dhiki, changamoto ya afya ya akili itakuwepo tu. Hivyo siku ya leo sio siku ya mmesema vichaa wenye uchizi. Siku ya leo ni ya mimi na wewe. Ili somo ni la mimi na wewe, maana sote tunaishi kwenye ulimwengu wenye nini? Wenye dhiki. Lakini tukisoma Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 8, na katika somo la wiki nzima haya mafungu mawili msiyasahau, nitaendelea kuyarudia rudia. Unasema, basi furahini daima katika kuungana na Bwana. Nasema tena, furahini. Upole wenu ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Msiwe na nini? Msiwe na nini? Wafilipi 4, twende tusome wote. Nataka wote tusome hapo, ninawasubiri. Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 8. Tufungue wote Biblia zetu. Kama mmepata semeni amina.
Amina.
Amen. Okay, sasa tuendeni pamoja. Nasema furahini katika Bwana, tena nasema Upole wenu na ujulikane na nani?
furahini. Watu wote.
Bwana yu Msiwe na nini?
karibu. Sijisumbue neno lolote.
Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya.
Amen. Biblia inasema kabisa msiwe na nini? Na wasiwasi. Sio kwamba wasiwasi haupo, si ndio? Lakini tunatiwa moyo kwamba tusiwe na nini? Na wasiwasi. Sasa beba haya mafungu, kaa nayo moyoni wakati sasa tunajifunza kuhusu afya ya nini? Ya akili. Ukiangalia katika tafiti zinaonyesha kwamba kati ya watu 8, ukihesabu 1 mpaka 8, mmoja ana tatizo la afya ya akili. Tukihesabu hapa ni wangapi? Sitaki muhesabu, watu mmeanza kuhesabu. Usihesabu. Unayehesabu labda ndio wewe, kwa hiyo usihesabu. Lakini kati ya watu 8, mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Na kuna shida nyingi za afya ya akili. Kuna wengine tu ni hali za wasiwasi, lakini kuna nyingine ni changamoto ambazo zinapelekea ugonjwa. Na kuna takwimu tena zinaonyesha kwamba takriban watu 703,000 kila mwaka wanajiua. Hii ni sawasawa na watu wote walioko kisiwa cha Komoro. Naelewa ukubwa wa hili tatizo. Watu 703,000 kila mwaka wanajiua. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo, sisi kama jamii tunalo katikati yetu. Hatuwezi tukasema hapa Dodoma sisi ni watofauti. Hata hapa Kizota tuna changamoto za afya ya nini? Ya akili. Mimi ninavyokuja siku ya leo na wiki hii, siji kwa ajili ya kutisha watu kwamba kuna tatizo la akili. Nakuja kwa ajili ya ujumbe wa tumaini, ya kwamba hata tunapokaa kwenye ulimwengu wa dhiki tujipe moyo, maana nani ameushinda ulimwengu? Na sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa mfano wa watu wenye akili, afya ya akili bora kuliko watu wengine wote, maana tunaishi kwa tumaini. Sasa afya ya akili ni nini? Maana mara nyingi mtu ukisema afya ya akili, kama mlivyosema, watu wanakimbilia kichaa nini. Hapana, afya ya akili sio tatizo la akili. Afya ya akili. Afya ya akili ni hali ya ustawi wa kiakili ambao unakuwezesha wewe kukabiliana na changamoto za kila siku. Kwa mfano, mtu akija hapa akakutukana, utamtukana, utampiga au utakaa kimya? Hawa watu watatu watakafanya mambo matatu tofauti, ndio utajua je, afya yako ya akili iko kwenye ustawi? Maana kama uko uliamka na hasira, alafu mtu akaja kukutukana, utafanyaje? Ataelewa. Lakini uliamka vizuri, umesoma kesha la asubuhi, unatembea, unaimba Mungu ni pendo, mtu akikutukana utafanyaje? Unaweza kumwambia kabisa, mtu wa Mungu barikiwe, pole sana na shida. Maana unajua kwamba ile inayomfanya akutukane ni shida zake, sio shida yako. Kwa hiyo afya ya akili ni hali ya ustawi wa kiakili, ni uwezo chanya wa ustawi wa kihisia na kiroho ambao unaheshimu umuhimu wa tamaduni, usawa, haki ya kijamii na miunganisho na heshima ya utu binafsi. Sasa hiyo ni afya ya akili kwa ujumla. Je, sasa tukisema ugonjwa wa afya ya akili tunamaanisha nini? Ugonjwa wa akili ni nini? Sasa unapokuwa na hali yoyote yenye usumbufu kwenye akili yako, unapokuwa kwa mfano na mawazo yaliyopitiliza au badiliko kwenye mihemko ya tabia yako, au unapokuwa na shida kuhusiana na watu wengine, au unapokuwa Umefika kwenye stage ambayo huwezi tena kuhusiana na watu, unajitenga na wengine, hata anakuwa hawezi kuongea na watu, analia tu, akiamka asubuhi anasikia huzuni. Sasa unapofika kwenye hali kama hiyo, hapo sasa ndo tunasema una nini? Una changamoto ya afya ya akili. Kwenye nyanja za afya njema tuna sehemu 8 ambazo tunaziangalia ili kuona je, kweli una afya bora. Na hizi sehemu 8 zinaingiliana, utaziona ninavyosema zinaingiliana. Huwezi kuwa na moja bila ingine, na nyingine ikizorota nyingine pia zinazorota. So nyanja ya kwanza ni afya yako ya kimwili. Afya yako ya kimwili ni muhimu sana kwa wewe kuwa pia na afya ya akili bora. Kwa hiyo afya ya kimwili. Nyanja ya pili ni hali yako ya kisaikolojia. Kama kwa mfano ukisema umefiwa, hali yako ya kisaikolojia imefanya nini? Imepata shida. Kwa hiyo usipokuwa na afya nzuri ya kisaikolojia, unaweza ukajikuta labda huli, baadaye mtu unakuta hali mpaka anapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vitu vinaingiliana. Lakini pia mazingira, unaweza ukawa uko sawa, una maisha yako sawa, lakini mazingira unayoishi labda ni mazingira duni, au ni mazingira yenye, kwa mfano wewe ni mtoto unakaa na wazazi ambao wanapigana, hayo mazingira tayari yatakuathiri wewe akili yako. Lakini mazingira mengine ni watu unaohusiana nao, mazingira yako ya kijamii. Kama kwenye jamii yako kuna matatizo mbalimbali, kwa mfano wote tunakumbuka kipindi cha Uviko, si wote tunakumbuka? Wote tuliathirika, hata kama ukupata wewe ugonjwa, lakini kwa sababu jamii ilikuwa kwenye hali fulani, na wewe unakuwa umefanya nini? Umeathiriwa na hali ya kijamii. Nyanja nyingine ni hisia. Sasa hapa kwenye hisia, wengi tuna hisia tofauti, na kwa bahati mbaya sana naongea na kina baba na wanaume, walifundishwa kwamba hisia ni kitu kibaya. Sijui ni nani aliwafundisha. Maana sehemu nyingi sana wanaume huwaga hawajui kulia, hata kucheka wanachekaga kistaarabu kidogo. Sisi hapa tunajua kucheka, tunajua kulia. Kuwa na hisia ni jambo la kawaida, ni Mungu alikuumba na hizo hisia. Kwani Mungu angekuwa hataki mwanaume awe na hisia, alishindwa kuzitoa? Sasa kwa nini Mungu amekupa hisia na wewe hutaki kukaa na kuhisi hisia zako? Ukisikia kulia, lia. Lia. Hali nyingine ni ya kiuchumi. Kuna wababa wanagoma, lia. Hamna, naomba kuanzia leo mkiwa msibani usimwambie baba au kijana wa kiume jikaze, we ni mtoto wa kiume. Mwambie lia. Lia, umepoteza mtu wa karibu yako, lia. Maana asipolia wote tunajua madhara yake, si ndio? Mwache alie. Hali nyingine, nyanja nyingine ya afya ni hali ya kiuchumi. Nadhani wote hapa, hii hapa hatuna sihitaji hata kuelezea sana kwamba ukiwa hauna hela msongo upo, si ndio? Kwa hiyo hali ya kiuchumi inaathiri afya yako ya akili. Lakini kitu kingine ambacho kwa hapa kina umuhimu zaidi ni hali yako ya kiroho. Na hizi nyanja nazozisema si hata nimezitunga mimi, ni watafiti wa umo duniani, lakini wanatambua kwamba ukiwa na afya ya kiroho iliyo duni utapata changamoto ya afya ya nini? Ya akili. Kwa sababu unapokuwa na hali ya kiroho iliyo juu, kwanza wewe tumaini lako linakuwa juu, lakini pia unajua ya kwamba maisha yangu hayaishi hapa, na pia unajua kwamba nina Mungu ambaye ni mkubwa kuliko matatizo yangu. Na sehemu nyingine ya mwisho ni hali yako ya kazi. Hali ya kazi kumaanisha unapofanya kazi, lakini hali ya kazi kumaanisha biashara. Hivi vitu vikiwa vinatetereka, na wewe kuna vitu vingine vinafanya nini? Vinatetereka. Sasa hapa kuna mizani. Nitajitahidi kabla sijaondoka ni print hii tu mizani ili niwapatie uweze kujifanyia wewe mwenyewe utafiti wako.
Kuna sehemu nne. Kuna sehemu ya kwanza ya mizani. Hii ni mizani ya kujua afya yako ya akili iko wapi. Je, sehemu ya kwanza uko kwenye hali ya kufana? Sehemu ya pili uko kwenye hali ya matata. Sehemu ya tatu uko kwenye hali ya majeraha, lakini sehemu ya mwisho wewe uko mahututi. Kwa hiyo ninavyoongea hapo, wewe mwenyewe utakuwa unajiona mwenyewe, wala hata usianze kumwangalia mtu kwamba ehe, wewe hapo, wewe hapo. Wewe mwenyewe utakuwa unajiona. Sehemu ya ukiwa kwenye hali ya kufana, yani hapa akili yako iko huru, akili yako ina afya kweli kweli. Kwanza unakuwa ni mtu mwenye furaha. Pili, unakuwa ni mtu mwenye usingizi mzuri, unalala usingizi mnono. Nitaongelea zaidi swala la usingizi tukiendelea, tukiwa tunaongelea swala la msongo, maana usingizi una athari kubwa sana kwenye afya yako ya akili. Usingizi mnono ni usingizi ambao haushtuki shtuki. Ukishtuka zaidi ya mara mbili kwenye usingizi wako sehemu ya tatu ni kuchangamana na watu. Yaani ukiwa una akili huru, unataka kuchangamana na watu, unaongea na watu vizuri, unawasalimia. Sio ile ukiona watu unasikia kama kukwepa, hapana. Lakini pia unakuwa na hali bora ya afya, afya ya kimwili. Lakini kitu kingine pia unakuwa ni mtu mwenye utulivu, utulivu sio wa akili tu, lakini hata wa mawazo, na pia unakuwa unajiamini, lakini pia unajithamini. Na mara nyingi sana afya yako ya akili inaendana na uzito wako wa mwili. Kwa hiyo kama uzito wako unapungua sana au unaongezeka sana, kuna changamoto. Sianze kuangalia watu. Sehemu ya pili ni sehemu ya matata. Kwa hiyo sehemu ya kwanza jamani tumesema inaitwa nini? Kufana, kufana. Sehemu ya pili ni nini? Matata. Sasa hapa kwenye matata sio kwamba una hali mbaya, lakini inabidi uanze kujiangalia ili usiende mbali zaidi. Maana ukivuka hapa tatizo linaanza kuwa kubwa. Kwenye sehemu ya matata unakuwa ni mtu mwenye wasiwasi. Na wasiwasi huu sio wasiwasi ule wa sana, ni wasiwasi wa kwamba unalala usiku unakumbuka nimefunga mlango kweli. Unaamka kwenda kuangalia kama umefunga mlango, unarudi kulala. Hiyo ndo dalili inaanza taratibu hivyo. Unafunga gari, unarudi kuangalia nilifunga milango yote. Au umefika kanisani unauliza watoto, jiko mlizima? Hapo pana kidogo changamoto inakuwa imeanza. Lakini ya pili unakuwa na hasira za haraka haraka. Yaani unakasirika pa kitu kidogo tu unakuwa unafanya nini? Unakasirika. Sehemu nyingine unakuwa una hali ya kuwa na unakuwa hasi, yani maneno yako hayawi sana kwenye mambo chanya, naenda kidogo kuwa kwenye mambo ambayo ni hasi. Kwa mfano mtu anaweza akaja mkasema, kwa mfano hapa kwa imeimba vizuri, afu mwingine anasema wameimba vizuri ila kama maiki, yani kuna kitu tu utakiingizia hapo ndani, hutaki sana kuwa huku kwenye chanya. Positive, asante. Lakini pia kitu kingine unaanza kuwa na kama kauvivu fulani hivi kutotaka kujishughulisha. Unasikia tu mimi nimechoka choka bwana. Hapa sasa hivi labda mchungaji anakutuma nenda kachukue. Mchungaji bwana, baadaye haiwezekani kufanya. Yaani tayari hapo kuna nini? Kuna changamoto imeanza. Lakini pia unakuwa na hulka ya kutafuta ugomvi. Kwa hiyo unakuta tu mtu amekaa tu. Umewahi kukanyaga mtu alafu ukajuta kwa nini umemkanyaga kwa bahati mbaya? Na hivi inatokea sana kwenye daladala, si ndio? Ukimkanyaga mtu bahati, anaweza kaongea maneno mpaka ukawaza. Sasa hivi usiwaze tena. Ukimkanyaga mtu akiongea hivyo, mwambie pole sana ndugu yangu, Mungu akutie nguvu. Maana huyo mtu Tayari anafanya nini? Anapitia changamoto. Haihusiani na kukanyaga, inahusiana na vitu vyake vingine vingi alivyoviacha huko nyumbani. Sasa sehemu ya tatu hii ni sehemu ya majeraha. Sehemu ya majeraha hapa sasa hivi vitu vinaongezeka zaidi. Kwa hiyo kama ni wasiwasi unakuwa na wasiwasi zaidi. Kwa hiyo kama ni kuangalia milango imefungwa utashtuka hata mara 4. Unashtuka usiku kwenda kuangalia tena. Nilifunga, nilifunga, unarudi tena. Ukikaa unakumbuka tena nilifunga, unarudi tena. Kwa hiyo wasiwasi unakuwa umeongezeka zaidi. Lakini pia wasiwasi hii sasa wamama watanielewa zaidi. Unakuwa na wasiwasi sana juu ya watoto. Unaanza tu kuwaza, huyu mtoto yuko wapi? Yuko wapi jamani? Yuko wapi? Umeshamuona, yuko pale, haya. Ukikaa tena, ameenda wapi? Anacheza na nani huko? Yaani wasiwasi unaongezeka kila saa. Lakini pia unakuwa hauna usingizi mzito, unapata ndoto za kukushtua. Kuna wale ambao wanaotaga ndoto mbaya. Saa nyingine ndoto mbaya ni sign kwamba kuna kitu kingine kinaendelea kwenye maisha yako. Sio kila ndoto mbaya ni hali ya kiroho. Saa nyingine unakemea pepo ambalo ni wewe. Kitu kingine kwenye uchovu pia, uchovu unapitiliza. Sasa unajikuta asubuhi unapata shida sana kuamka. Yaani ukiwaza kwamba natakiwa niende kazini, yaani kuna aina fulani ya uchovu unaipata. Kama umefikia hapo, ujue una shida, na hii shida sasa hivi sio ndogo tena, sio kwenye matata, ili ni jeraha. Umefika kwenye hali ambayo ina changamoto kubwa ya afya ya akili. Na wengine wanafika kwenye hatua sasa na kwenda kutumia vilevi. Sasa hapa kwenye vilevi kuna wengine huko duniani tutasema wanatumia pombe nini nini, lakini sisi sasa hivi nimegundua watu wengi sana wamekuwa na tabia za kutumia dawa ovyo ovyo. Yaani dakika 2 una Panadol, una dakika 3 una omeprazole, una nini. Yaani kila saa yeye yuko kwenye kujitibu magonjwa ambayo hayajui ni nini. Kila kitu anakinywea dawa. Hapo tayari una changamoto kubwa, sio ndogo. Lakini pia uwezo wa kufikiri unapungua. Kwa hiyo hata kama ukiwa kazini ni ile tunasema kwamba yani hata bosi akikwambia fanya kitu, unachukua muda mrefu kukifanya kitu ambacho kwa hali ya kawaida ungeweza kukifanya ndani ya dakika 5, unakifanya kwa masaa 2. Au kama unafanya ombi la asubuhi, sasa hapa nakuwa makini. Chapter moja ya Biblia unasoma masaa 2. Kwa hali ya kawaida ungeweza kusoma ndani ya dakika 15 labda. Ukiona unasoma umesahau, unarudi, unasoma, unasahau uliishia wapi, unarudi, unasoma. Changamoto ipo. Sasa stage ya mwisho ni sasa ndio uko mahututi. Yaani kwamba hapa kwa hii stage kama ukiwa umefika hapa, kwanza ukiwa umefika hapa kwenye jeraha ni vizuri kutafuta msaada. Lakini ukiwa umefika mahututi, nenda hospitali. Hapa hutakiwi tena kukaa nyumbani, maana wengi wanaofika hapa wanakuwa sasa na wasiwasi uliopitiliza, yani unakithiri. Hawezi kukaa kwa kutulia, anapata sonona, anapata msongo. Lakini pia wengi wanafikia kwenye sasa yale mawazo ya kujidhuru. Kuna mawazo ya kujidhuru. Kujidhuru kuna aina mbili, kuna kujidhuru na kuna kujiua. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wengine anajidhuru kwa kujikata, na hii iko sana sana kwenye umri wa miaka 14 mpaka 17 hapo, hawa teenagers hao wana shida sana hiyo. Na hiyo ukishaona mtoto wako ana majeraha huyaelewi, kaa naye muulize, maana inawezekana ameanza kujidhuru, na kama ameanza kujidhuru ni kama ni kilio cha nisaidie, ila hawezi kusema nisaidie. Lakini ukiona dalili kama hii, peleka mtoto wako kwa mtaalamu wa afya ya akili. Lakini pia ni watu ambao wanapenda kujitenga na watu. Saa nyingine ukiona mtu anajitenga na watu, usihukumu upesi na kuona tu kwamba anaringa, siku hizi ana hela, siku hizi sijui nini. Kumbe yawezekana kuna mtu anapitia mambo mengine ambayo yanamfanya awe na hali ya kufanya nini, ya kujitenga.
Ila pia anakuwa na hali ya kukata tamaa, hana tumaini la mbeleni. Ni wale watu wanaoona kama maisha hayana maana, na ndio maana sasa anafika mpaka kwenye hali ya kujiondoa yeye maisha yake. Lakini unakosa usingizi kabisa, kwa kitaalamu wanaita insomnia. Lakini pia unaonekana umepungua uzito au umeongezeka uzito wazi wazi, yani inaonekana. Kwa hiyo mtu yeyote aliyefika kwenye hivi vitu, kama nimesema hivi vitu, ukiwa navyo vitatu, hata kimoja tu kati ya hivi, lakini ukiwa navyo vitatu, tafuta msaada. Naona muda wangu unaisha. Ngoja nichukue maswali, kesho tutaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepata swali, sijui ninaweza nikawa natangulia labda mbele ya somo, lakini utanijibu wakati unaona ndio sahihi. Nimeona njia nyingi zinawezekana zikaashiria pia kama mtu amekuwa possessed hivi na mapepo. Nimeona kama kuna vitu vinavyoshabiana katika hizo namna ya kutambua afya ya akili na changamoto katika mtu anazozipitia. Sasa nikawa naanza kuwaza mwenyewe kwamba ninawezaje nikatenganisha kwamba this is a demon possessed, ni mtu ambaye sasa ana mapepo, na huyu sasa ni afya ya akili. Kwa sababu inawezekana ukakutana na mtu ukafikiri ni mapepo, kumbe ni afya ya akili. Au ukafikiri ni afya ya akili, kumbe ni mapepo. Kwa hiyo namna ya kuvitenganisha hivyo. Kama nitatangulia mbele ya somo, basi wakati utakapofika niko hapa kusikiliza. Asante.
Hamna shida. Hautatangulia ila kwa muda wako nitakufundisha ugonjwa unaitwa schizophrenia. Unafanana kabisa na mtu mwenye mapepo, ila hata kama mtu ana mapepo, unajua afya ya akili inaenda kila sehemu. Mtu ukishamtoa pepo, unamrudishaje kwenye jamii? Yaani bado hapo panahitaji msaada wa afya ya akili. Ila kama huna uhakika haya ni mapepo au ni nini, ukienda kwa mtaalam kuna assessment unafanyiwa ambayo ni ndefu zaidi, sio tu hivi vitu nilivyosema. Kuna vitu vingi ataangalia. Unaweza ukagundua kwamba hapa mbona kama kuna shida kubwa zaidi. Kwa sababu saa nyingine mtu ana shida zote mbili, ana mapepo na ana changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu hata kuishi na mapepo kwa muda mrefu lazima upate changamoto ya afya ya akili. Na mchungaji, kuna mama.
Asante madam. Mimi swali langu ni kama linaelekeana na ile la mchungaji. Unaweza kukuta mtu ni mgonjwa wa akili, wale ambao unakuta kabisa amefikia hatua ambayo ni mbaya, kumbe ni mapepo, kama Biblia ilivyokuwa nasema, yule aliyekutwa katika makaburi, yule wa Gerasi. Lakini mwingine ana mapepo lakini yuko smart kabisa na anafanya vitu vyake vizuri na yuko ofisini na nini, ila ana mapepo. Sasa kuna mapepo yenye afya ya akili pia au kuna na yenye akili nzuri, au pale nini kinatokea?
Mchungaji, hilo swali mbona kama ni la kithiolojia kuliko la kisaikolojia. Mimi na deal na watu, sio mapepo. Lakini tuseme hivi, kuna hiyo anaosema hiyo hali ya ukichaa, naita psychosis, hali ya ukichaa. Hiyo hali sio kila mtu anakuwa kichaa wa kuvua nguo. Alafu kitu ambacho kiko very interesting ni kwamba mtu akiwa na hali ya ukichaa, wengi wao wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri. Hapo ndipo anapotoa. Mimi namfahamu mtu ambaye ni ndugu yetu, kila akipewa promotion ya kazini, ana ugonjwa unaitwa bipolar. Kwa hiyo kila akipewa promotion ya kazini ni kipindi ambacho alikuwa kwenye hiyo hali. Maana anatokaga na idea za mbinguni, yani kubwa. Maana kwenye hiyo hali hasumbuliwi na vitu vingine vya hapa chini, yuko huko. Yuko huko. Kwa hiyo saa nyingine sio, yani jinsi zinavyotokea na zinavyoonekana sio sawa sawa kwa kila mtu. Kuna mtu hapa anaweza akawa na sonona Lakini bado anakuja kanisani na anawachekea na anawaambia sabato njema. Kesho kesho kutwa mnasikia fulani amejinyonga, tunaulizana, ha? Kwa hiyo sio kila mtu ana dalili zile zile, kila mtu ana tofauti. Ingawaje hiyo la mapepo mchungaji nitakuachia wewe ufanyie utafiti. Karibu mama, kwa kuna mama pale naona ndio utakuwa wa mwisho, muda umeisha.
Asante dokta. Kuna jambo ambalo pia umetuhusia kwamba utakuta saa zingine kama ni mwanamke analia tu, unaweza ukalia tu au yani ukafanya kitu ambacho sicho. Unahusianaje juu ya ugonjwa wa akili na tabia ya mwanamke? Kwa sababu juzi kwenye somo la Kaya na Familia, Pastor Mbaga nilimsikiliza akisema kwamba mwanamke saa zingine anaweza kuamka tu akalia, akalia tu, lakini hamna kitu chochote. Kumbe anatafuta kuwa karibu na mume wake. Sasa hiyo itakuwaje? Kwa sababu sasa ukimaanisha na ugonjwa wa akili, mwishowe waume zetu watatuona kama tuna ugonjwa wa akili. Sijui unatuambia nini kuhusu tabia ya mwanamke nyumbani na mume wake?
Namba moja, kuwa na ugonjwa wa akili jamani, sio kitu cha kunyanyasana. Ni kitu kinatokea, ni kitu cha hali ya kawaida. Lakini tukija sasa kwa mama, ukiwa unalia ili upate attention ya mume wako, una changamoto ya communication. Kwa hiyo una changamoto ya afya ya akili. Mawasiliano, umeshindwa kuwasiliana na mume wako kwa njia aina yoyote mpaka ukafika hatua ya kutumia kilio. Na katika, hata tusiende kwenye akili, tukienda tu kijamii, mtu anapolia tunawaza nini? Unawaza kitu kizuri kimetokea? Tunawaza kitu kibaya kimetokea. Kwa hiyo kama namna pekee mume wako anakuona ni umelia, hiyo ndoa ina changamoto, inahitaji msaada hiyo ndoa yenyewe. Na wewe pia unahitaji msaada wa namna ya kuwasiliana. Na ili hapa ni semina ambayo hainihusu kwa sasa, lakini ile semina ya mahusiano, namna ya kuwasiliana kwa kutumia maneno, sio ishara. Kwa mfano, wababa wanapataga hasira wakiwa hawana hela, wamama wana tabia ya kununa. Usiwasiliane kwa tabia, unatakiwa uwasiliane kwa maneno. Na mtu anayeweza kuwasiliana kwa maneno ni mtu ambaye ana kiwango kizuri cha afya ya akili. Kuna swali lakini naona muda wangu umeisha, kama anaruhusu mzee akiruhusu. Sio swali, anyongeza. Asante.
Sio nyongeza, ushauri tu. Viongozi wa kambi hili tunaomba basi hili somo ikiwezekana lisogee kama lisali moja hivi badala ya nusu saa. Maana naona kila mmoja ni mhitaji na ana changamoto ya akili.
Na nadhani kwa sababu hili kambi niko responsible katika hayo, nadhani kipindi tukifanye saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi, ule muda ambao tuna kipindi hapo saa 2 asubuhi, tunaweza tukakiunganisha mahali hapo kina kama nusu saa, alafu hii mchana sasa tunaweza tukaunga kwa dakika chache. Wale ambao tupo tunaweza kufaidika, wale ambao hawapo mchana wanaweza wakafaidika. Jamani, simekaa vizuri? Haya.
Asante. Asanteni, naomba tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa sababu taarifa zote ziko kwenye Biblia Takatifu na umetupatia uwezo wa kujua neno lako. Tunakusihi Jehova, utupatie akili zenye ustawi, maana tumeweka tumaini kwako. Kama tulivyosoma ya kwamba ulimwenguni humu tuna dhiki, lakini tunajipa moyo, maana wewe Kristo tunayekuamini umeushinda ulimwengu. Tutashinda changamoto zote hizi na utatutia nguvu siku kwa siku mpaka siku tutakayorudi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen.